Leo nimewaletea simulizi inayoitwa Sitaisahau Facebook. Mtunzi ni Alex Kalinga. Ilikuwa majira ya saa 12 jioni, jua likiwa linaanza kuzama taratibu upande wa magharibi. Mawingu mekundu yalikuwa kama moto angani, na upepo mwanana wa jioni ulipuliza nywele za Amina kwa upole. Alikuwa ameketi kwenye kochi la sebuleni, simu yake ikiwa mkononi, macho yake yote yakiwa kwenye skrini ya Facebook. "Umeongeza marafiki wapya tatu leo," ilisomeka notification. Akatabasamu kwa ndani, japo moyoni alikuwa amechoka na maisha ya nyumbani. Likizo ya chuo ilikuwa imeanza wiki 2 zilizopita, lakini kwake ilikuwa kama kifungo. Kila siku ni kuamka, kufanya kazi za nyumbani na kusikia makelele ya mama yake aliyekuwa na roho ya lawama. "Unadhani utapata mwanaume kwa kulala na simu tu?" Mama yake aliwahi kumwambia kwa hasira. Amina alikuwa binti mrembo, mwenye ngozi laini ya kahawia na macho yenye mvuto wa kipekee. Alikuwa kidato cha nne alipomaliza shule na sasa alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo cha ualimu huko Morogoro. Licha ya sura na akili, maisha hayakuwa rahisi kwake. Alikuwa na ndoto kubwa, kutaka kuwa mtu maarufu, mwenye pesa na maisha ya hadhi. Lakini hayo yote yalionekana kuwa mbali mno mpaka alipokutana na Don Richie. Don Richie, mtu wa kizungu alionekana kwenye inbox yake kama bahati ya dhahabu. Alikuwa na picha ya kifahari, suti nadhifu, magari ya kifahari na nyumba ya ndoto. "Hey beautiful queen, I saw your profile and couldn't resist saying hello," aliandika. Amina alicheka kimoyomoyo, wazungu hawa, lakini huyu anaonekana legit. Walizungumza usiku mzima, kutoka saa 2 hadi saa 8 usiku. Alimwambia Amina kuwa yeye ni mfanyabiashara mkubwa, anapenda kusaidia wasichana wanaojituma na wanaojua wanachotaka maishani. Akamwahidi kumsomesha, kumfungulia biashara na hata kumleta Ulaya. Mambo yalianza kugeuka pale Don alipomuuliza, "Are you ready to change your life forever?" Amina akajibu bila kufikiria sana, "Yes, I want to change my life. I'm tired of suffering." Don akajibu, "Good, but remember everything comes with a price." Amina hakufikiria sana kuhusu hiyo sentensi, alidhani ni kauli ya mafanikio tu. Siku iliyofuata alipokea pesa kwenye M-Pesa, shilingi milioni 1 kutoka namba isiyojulikana, na ujumbe mfupi: "Karibu, hii ni zawadi ya mwanzo, usiwasimulie mtu." Ndiyo ulikuwa mwanzo wa mwisho wa Amina, na hakujua alishapigwa muhuri wa milele. Siku 3 baada ya kupokea milioni 1, maisha ya Amina yalibadilika kama usiku na mchana. Alinunua nguo mpya, simu kali na hata akawashangaza marafiki zake wa chuo kwenye status zake. Kila mtu alikuwa anamuuliza, "Kuna nini? Umevuna wapi?" Alitabasamu tu na kusema, "Bahati tu, mtu wangu kanielewa." Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na mchanganyiko wa furaha na hofu. Furaha ya pesa, lakini hofu ya kutokujua ni nani haswa Don Richie. Alipomwandikia kumshukuru, jibu lilikuwa fupi tu: "Nimefurahi umefurahia, saa ya pili inakaribia." Amina hakumwelewa, saa ya pili nini hiyo? Lakini kabla hajamuuliza zaidi, Don akatuma voice note. "Kesho saa 4 usiku utapokea ujumbe, usipuuze. Ukifanya kama utakavyoelekezwa, maisha yako yatabadilika milele. Ukikosea, utapotea kama wengine, na usimwambie mtu yeyote." Amina alipigwa na butwaa. Sauti ya Don kwenye voice note haikuwa na ule upole wa awali, ilikuwa baridi, nzito, kama ya mtu aliyekula kiapo na giza. Usiku uliofuata alijikuta akishindwa kulala. Saa ilipofika 4 kasoro dakika 5, simu yake ikaita. Ilikuwa video call na kilichoonekana kilimfanya apoteze sauti kwa sekunde kadhaa. Mbele yake kulikuwa na watu watano, wote wakiwa wamevaa mavazi meusi, uso umefunikwa. Katikati yao aliona kitu kama jicho jekundu linalowaka moto limechorwa sakafuni. Mmoja wao akasema, "Karibu Amina, umefikia mlango. Tuko hapa kukufundisha namna ya kuingia."
Alishindwa kusema kitu, mdomo wake ulitetemeka. Alitaka kukata simu, lakini mikono yake ilikuwa kama imeganda. Sauti iliyojaa mamlaka ikaendelea. Tunajua kila kitu kukuhusu, hata ulikozaliwa, hata siri zako ndogo za chuo. Usithubutu kukimbia. Ghafla video ikakatika na ujumbe mwingine ukaingia. Upo tayari kuonja utukufu au uendelee kuishi kama panya? Amina alitetemeka, alikaa chini, machozi yakimtoka. Aliwaza kuwasiliana na mama yake au rafiki yake wa karibu Neema, lakini hofu ilimzidi. Je, ni kweli watu hawa wanamjua hivyo? Mbona walijua hata siri zake za ndani kabisa? Alijikuta akibofya tu yes, hakujua kilichomsukuma, hofu au tamaa. Lakini hicho kilikuwa kibaya kuliko yote, maana hapo ndipo alipoingia rasmi katika mlango wa giza. Siku mbili baadaye, Amina alipokea ujumbe wa SMS uliosomeka: jioni ya leo saa 3 kamili, vaa nguo nyeusi, utafatwa. Hakukuwa na namba wala jina la mtumaji. Ilikuwa ni kama ujumbe wa roho. Alimsikilizia moyo wake ambao sasa haukuwa wake tena, ulikuwa unamuongoza kama roboti. Alivaa gauni refu jeusi alilopewa kwa delivery asubuhi hiyo, ndani yake likiwa na manukato ya ajabu aliyowahi kuyahisi. Hakufahamu nani aliyetuma, lakini ndani ya hofu alikuwa na hamu ya kutaka kujua mwisho wa mchezo huu wa giza. Saa 3 kamili, gari jeusi aina ya Range Rover liliwasimama mbele ya geti lao. Dirisha lilishuka polepole na mtu aliyekuwa ndani alivalia miwani usiku, sura isiyoonyeshwa. Bila kusema neno lolote, aliashiria kwa kidole Amina apande. Kama aliyerogwa, aliingia bila kuuliza maswali. Safari ilikuwa kimya, redio ikipiga sauti ya chuma inayosikika kama dua au wimbo wa lugha isiyojulikana. Amina alihisi mapigo ya moyo yakizidi kasi. Macho yake yakawa kama yamefungwa kwa hewa, hakujua walikoenda. Barabara ilionekana kama haijulikani. Baada ya takriban nusu saa, gari liliingia eneo lililokuwa limezungukwa na miti mirefu, sakafu ya mawe meusi na taa nyekundu zinazowaka polepole kama mishumaa ya kaburi. Palikuwa kama club, lakini si club ya kawaida. Mlango mkubwa wa chuma ulifunguliwa polepole. Watu waliovaa mavazi meusi waliingia mmoja baada ya mwingine. Muziki ulikuwa ni wa sauti za kuchanganya, za kilio, kicheko na mlio wa mbuzi kama wanakaguliwa kwa kafara. Mwenyeji wake Don Ritchie alikuwa amesimama katikati ya jukwaa dogo akiwa amevalia suti nyeusi iliyokuwa na michoro ya jicho na nyota tano. "Karibu nyumbani Amina, huku ndiko unatakiwa kuwa," alisema huku akisogea polepole. Amina alitaka kusema kitu, lakini ulimi wake ulikuwa mzito. Hakujua kama alikuwa hai au katika usingizi mzito wa kisheitani. Wakati akitazama huku na kule, aliona msichana mmoja aliyemkumbuka chuoni, Josie, aliyepotea ghafla mwaka uliopita. Josie alikuwa amebadilika, macho mekundu, ngozi kama ya mizoga, na alitembea kama anaelea hewani. Amina alitaka kukimbia, lakini miguu yake haikumtii. Don alikaribia na kumshika begani. "Kabla hujapewa maisha mapya, lazima ufe ndani yako. Leo tunafuta jina lako. Toka sasa wewe si Amina, wewe ni Sista wa Giza." Watu waliokuwa wamezunguka walilia kwa sauti moja, "Huyu ni wa kwetu sasa, huyu ni wa kwetu." Alipojaribu kugeuka, milango yote ya mahali pale ilikuwa imepotea. Ukuta ukawa giza tupu, na hapo ndipo alivyojua. Hii si club, hii ni lango la kuzimu. Ghafla, mwanga mkali mwekundu ulijaa kwenye ukumbi mzima, ukimfanya Amina kufumba macho kwa nguvu. Mziki ulizimwa, kimya kilitawala. Ni kama dunia ilijifunga kwa sekunde chache. Don Ritchie alizungumza kwa sauti iliyotikisa moyo wa kila aliyekuwa mle ndani. "Leo hii tunapokea roho mpya, lakini hakuna kuingia bila kafara. Amina, chagua damu yako au damu ya damu yako." Amina alitetemeka. "Nini? Unamaanisha nini damu ya damu yangu?" Aliuliza kwa sauti ya kupasua ukimya. Don alimwonyesha kioo kikubwa kilichowekwa katikati ya ukumbi. Ndani yake alimuona mdogo wake Rahma mwenye umri wa miaka 10 akiwa amelala kwenye kitanda nyumbani kwao. Alikuwa amelala fofofo bila kujua kinachoendelea. "Rahma au wewe, chagua sasa, dakika 5, usiombe muda zaidi."
Hii ni Freemason, si mchezo wa simu. Amina alianza kulia, machozi yalibubujika. Kichwa chake kilikuwa kama kinapasuka. Aliwaza kumpigia mama yake au kuomba msaada, lakini simu yake haikuwepo tena. Nguo zake zilibadilika. Sasa alikuwa kavaa mavazi meupe yenye michoro ya jicho la Horus na nyota ya pembe tano. Watu waliomzunguka walimvamia ghafla na kumweka katikati ya duara lililochorwa ardhini kwa damu ya mnyama. Walimshika mikono, miguu na mmoja akambusu paji la uso huku akisema, bila damu hakuna hadhi, bila machozi hakuna nguvu. Amina alipiga kelele, naomba msimuue mdogo wangu, chukueni mimi. Don Richie alitabasamu na akasema, umesema, umekubali. Kwa jina lako na kwa damu yako tunaachilia roho yako ya zamani. Karibu kwenye giza lisilokoma. Mara akasikia kitu kikikatwa, mlio wa kisu ukipenya masikioni mwake kama radi ya jehanamu. Kisha giza. Alipoamka alikuwa ndani ya chumba cheusi. Ukutani palikuwa na picha ya yeye mwenyewe, lakini macho yake kwenye picha yalikosa mwanga. Pembeni palikuwa na maandishi yaliyosema, umefaa, umezaliwa upya. Simu yake ilirudi na kilichokuwa kimeandikwa kwenye inbox ya Facebook ni ujumbe mmoja tu: sitaisahau Facebook. Na kweli, huo ulikuwa mwanzo wa majuto. Maisha mapya, lakini si yale aliyotarajia. Sasa alikuwa mali ya giza, na kila usiku alilala akisikia sauti ya mdogo wake akilia, akiita jina lake, lakini haikuweza tena kufika kwake. Roho yake ilikuwa imefungwa kwenye minyororo ya mateso. Amina alikaa kimya kwenye chumba cheusi kwa zaidi ya saa 2. Kila kona ilikuwa imepakwa rangi ya damu iliyokauka, na palikuwa na harufu ya uvundu wa kitu kisicho cha kawaida, si harufu ya binadamu wala ya mnyama. Mlango wa chuma ulifunguka pole pole kwa mlio wa kusaga meno ya chuma. Mtu mmoja aliyetembea kama kivuli aliingia. Alikuwa mrefu, kavaa koti jeusi na uso wake ulikuwa umechorwa alama ya msalaba ulioinama. Leo tunaanza mafunzo. Ukizembea unateketea. Hapa hakuna huruma, hapa hakuna kurudi nyuma, alitamka kwa Kiswahili chenye lafudhi ya ajabu, kana kwamba lugha hiyo haikumstahili. Amina aliongozwa kwenye ukumbi mkubwa uliojaa viti vya mawe vilivyokaa kama kwenye mahakama. Kati ya jukwaa kulikuwa na kitabu kikubwa cha ngozi ya binadamu kilichoandikwa jina lake, Amina binti Yahya. Chini ya kitabu kulikuwa na moto mdogo unaowaka kimya kimya, na juu yake palining'inia vichwa vitatu vya binadamu, vichwa halisi. Walimwambia atie saini yake kwa damu. Alisita, lakini kabla hajapumua mara ya pili, aliletewa bakuli la damu ya mbuzi na sindano. Alipochomwa, damu yake ilichanganywa ndani ya bakuli na kuwekwa alama kwenye paji lake la uso. Karibu kwenye agano. Sasa ni lazima ujifunze kanuni 10 za giza. Zilikuwa hivi: 1. Usimwabudu Mungu mwingine zaidi ya mkuu wetu wa mwanga. 2. Usimtaja Mungu wako wa zamani hata kwa ndoto. 3. Usihurumu, huruma ni udhaifu. 4. Ukikosea, toa kafara ya damu. 5. Kila mwezi toa roho moja ya mtu unayempenda au anayekupenda. 6. Usisali, badala yake toa heshima kwenye jicho la milele. 7. Usikimbie, ukijaribu kutoroka, roho yako itateseka hadi kizazi cha 4. 8. Wafiche wanaojua giza ila usiwaamini. 9. Utajiri si wa bure, una mzigo wa machozi. 10. Siku ya mwisho utaamua kati ya maisha ya milele au kuchomwa kwenye shimo la milele. Amina alipomaliza kusoma, machozi yalimtiririka kimya kimya. Alijiuliza, nilitaka nini? Pesa? Umaarufu? Nimepata, lakini nimepoteza kila kitu kingine. Don Richie alimkaribia, akampa mkufu wa dhahabu uliokuwa na jicho katikati. Kuvaa hii ni kuwa mmoja wetu, kutokuvaa ni kusaliti. Ukivua, kifo kinakuja. Kuanzia siku hiyo, maisha ya Amina yalibadilika kabisa. Alikuwa na hela, gari, mitandao ya kijamii ikamuinua kama malkia wa kizazi kipya. Alipata followers milioni 1 kwa siku 5.
Alionekana TV, alizungumzwa magazetini, alionekana kama mwanga, lakini ndani yake alikuwa kivuli. Kila usiku kabla hajaenda kulala, alikuwa anahitaji kuandika jina la mtu mmoja anayempenda kwenye daftari lake la damu. Na kila jina aliloandika, siku 3 baadaye mtu huyo alipotea au kufariki kwa kifo cha kutatanisha. Alianza na ex wake, kisha jirani, kisha mwalimu wake wa chuo, kisha ndiyo mama yake.
Tangu siku ile jina la mama yake lilipoandikwa kwenye daftari la damu, Amina hakuwahi kuwa sawa tena. Usiku alilala, lakini usingizi haukuwa usingizi. Kila akifumba macho, aliona mama yake akiwa amefungwa miguuni na mikononi, akichomwa kwa visu vya moto, huku akiita, "Amina, mwanangu, kwa nini?" Aliamka kila alfajiri akiwa ameloa jasho. Chumba chake kilijaa harufu ya nyama iliyooza, na mara kadhaa alijikuta amesimama juu ya kitanda bila kujua alivyofika pale. Aliamua kuandika kwa Don Richie. "Mambo si sawa, naona ndoto mbaya, naona damu, naona mama yangu anakufa. Hii ni laana." Don alijibu kwa haraka, "Laana ni kwa wasiotii. Ulitia saini, ulitaja jina. Kila jina lina bei, hakuna kurudi nyuma." Amina alitaka kupiga kelele, lakini midomo yake iliganda. Ghafla, simu yake ikawaka yenyewe na kuonesha video ya chumbani kwao. Mama yake alikuwa amekaa sakafuni akiwa ameshikilia picha ya Amina na kuomba. "Mungu wangu, naomba uniokoe binti yangu. Naona giza linamkaba. Naomba damu yangu imwokoe, si yake." Amina alipiga kelele, "Mama, usifanye hivyo." Lakini video ikakatika, simu ikazima, chumba kikawa kimya ghafla, na mlango ukafunguka wenyewe. Amina alitoka nje, miguu ikitetemeka. Kila hatua ilisikika kama mtu anatembea juu ya mifupa. Nje, barabara ilikuwa tupu. Mti mmoja mkubwa ulikuwa unaning'inia vichwa vya watu waliokufa, na cha kushangaza, kimojawapo kilikuwa cha mama yake. Alianguka chini, akapoteza fahamu. Alipoamka, alikuwa amelazwa katika chumba cheupe, kuta zikiwa zimechorwa kwa damu. Pembeni yake kulikuwa na mwanamke aliyevaa vazi la cheupe lenye michoro ya nyoka. "Wewe si binadamu tena, Amina. Umechagua utukufu wa giza, sasa lazima ukae na mizimu ya walioanguka." Amina alipiga kelele, "Nataka kutoka, sihitaji pesa, sitaki umaarufu." Mwanamke yule alitabasamu kwa huzuni. "Ukishakula tunda la moto, hutakiwi kulitema. Kwa sasa subiri, siku ya giza kuu inakuja. Ndiyo siku utakapoamua ufe kweli au uendelee kuishi kama mzimu aliye hai." Muda huo huo, simu ya Amina iliwaka bila kuguswa. Facebook notification moja tu. Ujumbe mpya kutoka kwa "Mimi ni mama yako."
Amina alitetemeka kama majani ya mgomba kwenye upepo mkali. Simu yake iliwaka bila yeye kuigusa, na ujumbe huo wa Facebook ukaendelea kumng'ang'ania kwenye screen. Ujumbe mpya kutoka kwa "Mimi ni mama yako." Alibonyeza kwa hofu. Macho yake yakakutana na maneno yaliyoandikwa kwa maandishi mekundu kana kwamba yalichorwa kwa damu. "Amina mwanangu, siwezi kupumzika. Damu yangu ilitolewa bila ridhaa. Umenikataa, lakini mimi sijakuacha. Usiku wa tarehe 13, njoo makaburi ya Kinondoni. Ukiweza kunisikia, basi bado kuna tumaini." Amina alipoteza nguvu. Simu ilimdondoka, moyo ukampiga kwa kasi. Macho yake yalitazama sakafuni, lakini kwa mara ya kwanza aliona miguu yake imevuliwa viatu na kamba nyekundu zimefungwa kwenye vifundo vyake bila yeye kujua zilifungwa lini. Aliamua kwenda. Usiku wa tarehe 13, mvua ilinyesha kama maombolezo. Barabara zilikuwa za matope, upepo ukipepeta kama sauti ya wafiwa kaburini. Amina alivaa nguo nyeusi, akaondoka kimya kimya. Hakumwambia mtu yoyote, hata wale wa Agano na Giza. Alijua alichokuwa anakifanya kilikuwa kinyume na kile walichomfundisha. Alipofika makaburini Kinondoni, saa 8 usiku, taa zote za mtaa zilififia. Hata mwanga wa mwezi ulijificha. Palikuwa giza la ajabu.
Giza lisilokuwa na sauti ya mbu wala kelele za magari. Akasimama mbele ya kaburi la mama yake. Palikuwa na mshumaa mmoja umewashwa na karatasi imewekwa juu ya kaburi. Alichukua karatasi, akasoma. Usilie kwa ajili yangu, lia kwa ajili ya nafsi yako. Laiti ungejua milango ulioifungua, usingepiga picha ile ya kwanza Facebook. Alikumbuka siku ya kwanza alipopost picha ya milioni 1 alizopewa, aliandika caption, sitaishia hapa. Lakini sasa kila alichokuwa amekipata kilimgeuka kuwa laana. Akasikia sauti, Amina. Ilikuwa ya mama yake, haikuwa kwenye simu, ilikuwa hewani, ilikuwa halisi. Bado una nafasi moja. Usiku wa leo giza litakujia. Usikimbie. Ukikimbia unakuwa wao milele. Ukikabiliana nalo unaweza kuokoka. Ghafla ardhi ilianza kutetemeka. Makaburi matatu pembeni ya mama yake yakaanza kupasuka na vichwa vya watu watatu aliowahi kuandika kwenye daftari la damu vikaibuka, macho yao yakimtazama moja kwa moja. Amina, tulikuwa marafiki. Kwa nini? Aliangua kilio. Alianguka chini, akajikokota kwa mikono. Taa za mbinguni ziliwaka ghafla, lakini si mwanga wa kawaida, bali mwanga mweusi, mwanga wa kisheitani. Na ndani ya mwanga huo, Don Richie alitokea akiwa amevalia vazi la damu. Nani kakuruhusu kuwasiliana na waliokufa? Hii ni dhambi kwa agano. Umevunja mkataba. Sasa lazima ulipe. Don Richie alitembea polepole kwenye mvua inayonyesha juu ya makaburi. Miguu yake haikugusa ardhi, ilionekana kama anateleza juu ya upepo. Nyuma yake walikuwepo wanachama wengine wa giza, wamevaa mavazi ya taratibu za mwisho, sura zao zikiwa zimejificha nyuma ya barakoa zenye michoro ya wanyama wa porini waliokufa: simba, fisi, tai na mamba. Amina alikuwa amepigwa ganzi. Alikuwa amelala kifudifudi juu ya kaburi la mama yake, akilia kimya kimya, huku macho yake yakielea kwa uchovu. Akajikuta amefungwa mikono kwa minyororo ya baridi ya chuma ambacho hakikuonekana kuwa cha kawaida. Ni kama kilikuwa kinapuliza maneno ya laana kila alipojaribu kupambana nacho. Don alisimama mbele yake, akasema kwa sauti nzito, ulipewa nafasi, ulipewa utajiri, ulipewa jina, lakini umevunja kiapo. Sasa roho yako ni kafara. Usiku huu hautakamilika bila damu yako kumwagika kwenye madhabahu ya maamuzi. Amina akalia kwa sauti ya maumivu. Naomba mnisamehe, nimekosea, siko tena, siwezi kuendelea. Mmoja wa wanachama alimsogelea na kumpiga kibao kikali usoni, kisha akatamka, huruma si sehemu ya giza, wewe ni mali. Unapotaka kurudi nyuma unakuwa msaliti, na msaliti huondolewa na giza lenyewe. Madhabahu ya damu ilijengwa mbele yake. Ilikuwa meza ya jiwe lenye maandiko ya kale kwa lugha ya siri, lugha ya kilugha ya wachawi wa kale wa Misri. Kati ya meza hiyo palikuwa na visu vitatu vya dhahabu na bakuli lililowekwa tayari kupokea damu ya Amina. Don Richie akatamka, kabla hujakatwa, tutakupa dakika moja, dakika moja tu ya kusema lolote utakalo. Hii ni heshima ya mwisho kwa wale waliokuingiza wenyewe. Amina akapumua kwa shida, akaangalia juu, mvua ikimnyeshea usoni. Alisema kwa sauti ya mwisho yenye matumaini, Mungu, kama kweli upo, nisamehe. Nimeishi gizani, lakini sikujua mwanga unauma hivi. Mama, nisamehe. Sitaki tena Facebook, sitaki utukufu wa wanadamu. Nataka uhuru, hata kama ni kifo. Bora nife mimi, siyo roho yangu. Ghafla mwangaza mkali ukashuka kutoka juu kama radi. Don Richie akapiga kelele kali ya kishetani, akashikwa na moto mwilini. Wanachama wote wakaanza kupiga mayowe wakishika vichwa vyao kama wamepata kichaa. Ardhi ikapasuka, madhabahu ikamezwa na ardhi. Amina akakimbizwa na nguvu ya ajabu, haijulikani kama ni malaika au roho ya mama yake, lakini alijikuta yupo mahali tofauti. Chuma cheupe kimejaa mwanga, harufu ya maua, sauti ya upole ikisema, bado hujaokoka, lakini umechagua njia. Kuanzia leo utateseka, lakini utakuwa huru.
Lakini kumbuka, giza bado linakutafuta. Ukigeuka litakumeza moja kwa moja. Amina akafungua macho. Alikuwa hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Daktari mmoja mzee akamwambia, ulikutwa porini ukiwa huna fahamu. Umelala siku 3. Una bahati kubwa sana mtoto wa kike. Lakini ulikuwa unasema maneno ya ajabu sana. Sitaisahau Facebook.